Biblia inapotuhimiza tulime bustani za Edeni majumbani mwetu ni kwenye Agano la Kale au Jipya?
Hapo kwa maana kwenye Agano la Kale watu walikuwa wanalima. Kwa hiyo kwenye Agano Jipya hapo ndo anahimizwa ili kuendelea.
Masanja TV, hii hapa ndo chimbo la habari, chimbo la burudani, tunakuelimisha, tunakuburudisha kutoka pande za bichi ya Kawe. Mimi naitwa Uncle Ben na Bible Kitaa, tupo mtaani na leo tunaenda kuuliza swali ambalo linasema kwamba Mungu anatuhimiza kupitia Biblia inatuhimiza tupande bustani za Edeni majumbani mwetu. Je, watu wanapanda bustani za Edeni? Mtego upo kwenye bustani ya Edeni, yani kupanda bustani za Edeni. Ila bustani ya Edeni yenyewe Mungu hajatuagiza tupande bustani ya Edeni. Bustani ya Edeni ilitengenezwa kipindi kile enzi za kina Adamu na Hawa. Unaendaga kanisani mwanangu?
Mimi kanisa huwa naenda.
Unasali wapi?
Nasali pale kule mahakama, kule mahakamani kule karibu na mahakama kule.
Bwana, tuko na mada fuati nauliza, yani Biblia inatukumbusha tulime bustani za Edeni majumbani mwetu. Wewe unavyoona kwa sasa hivi watu wanalima bustani za Edeni majumbani mwao?
Hapana.
Hawalimi.
Hawalimi.
Hivi ni kwa nini hawalimi?
Sasa hivi wanalima watoto tu.
Watoto tu unakuta wanalima bustani ya Edeni majumbani mwao.
Yaani sasa hapo ndo wameendekeza sasa, hapo wanajaza tu watoto, si unajua? Sasa hivi ndio kinacholimwa ndani.
Okay. Alafu hilo neno ushawahi kulisikia wapi? Labda kulima bustani ya Edeni kwenye Biblia ushawahi kusikia kitabu gani?
Hilo neno hilo. Hilo mimi sijawahi kulichunguza kwenye kitabu, lakini nisha kusikia wanaongelea. Ila japo sikulifuatilia kwa sababu mimi nilikuwa na biashara zangu. Mimi nikachukua nikasikia wanapiga stori zao pale, mimi sikuwajaji.
Okay.
Umeona?
Kwa hiyo ni agano, wewe ushawahi kusikia labda Biblia si unajua ina agano jipya na agano la kale. Kwa hiyo unapodhani Biblia inapotuhimiza tulime bustani za Edeni majumbani mwetu ni kwenye agano la kale au jipya?
Hapo kwa maana kwenye Agano la Kale watu walikuwa wanalima. Kwa hiyo kwenye Agano Jipya hapo ndo anahimizwa ili kuendelea vile vya nyuma kuviendeleza ili kuepusha vijana kupotea, si unajua?
Na wewe una mpango wote wa kulima bustani ya Edeni nyumbani kwako?
Kwangu nikiwa na kwangu yani.
Ukija kwako sasa
Nikisha kuwa na kwangu yani. Mimi kwa sababu mimi nampenda Mungu, nampenda Yesu. Yani kikubwa mimi napenda kusali kwanza. Kwa hiyo mimi kwangu lazima mimi niwe kibosi. Unajua, alafu sio kibosi kwamba ile ndo nitambe kwa watu. Mimi nitakuwa mimi tajiri kwa Mungu.
Oh, Biblia inatukumbusha tulime bustani za Edeni majumbani mwetu. Hivi unavyoona sasa hivi watu wanalima bustani za Edeni majumbani?
Sema kweli hapo, watu walimi bustani ya Eden majumbani kwao kwa sababu mambo yanakuwa ni mengi, ndio unaona kama huku wamejaa, wamejazana tu huku.
Hawalimi.
Hawana kazi ya kufanya, watu wanaogelea tu.
Hawalimi. Lakini wewe unavyoona ushawahi kusikia labda kitabu ambacho kinasema kwamba tulime bustani ya Edeni?
Nishakisikia.
Okay. Ni kwenye kwa makadirio kama kitabu gani?
Agano Jipya, sijui Agano Jipya.
Ndio lisema kwamba tulime bustani za Edeni majumbani mwetu. Inatukumbusha kila siku tu tunalima. Biblia inatuagiza tulime bustani za Edeni majumbani mwetu. Wewe unavyoona kwa mtazamo wako watu wanalima bustani za Edeni majumbani mwao?
Hapana.
Kwa nini hawalimi bustani za Edeni majumbani mwao?
Kwa sababu bustani za Edeni, kwa maana tunazungumzia kuhusu mambo ya imani ndani ya nyumba au upendo ndani ya nyumba.
Yaani kuilima ile bustani ya Edeni majumbani mwao, watu wanalima hawalimi siku hizi? Sasa unacheka. Bible inatukumbusha tulime bustani za Edeni majumbani mwetu. Wewe unavyoona kwa mtazamo wako, watu sasa hivi wanalima bustani za Edeni?
Wanalima ila
Ila sasa hivi wameamua wamepunguza kidogo.
wanalima sana sana kidogo, punguza punguza, sio kama zamani, sio sana.
Sasa hivi hawalimi sasa kama zamani. Wewe ushawahi kuona hata watu wawili watatu ambao washalimaga bustani za Edeni majumbani mwao?
Sijawahi kuona kwa sasa hivi, ila nimewahi kusikia zamani hapo zamani.
Basi sawa, lakini unavyoona bustani ya Edeni ni nini?
Bustani Eden, Bustani Eden
Bado hujakijua.
bado sijajua vizuri Bustani Eden ni maana, kwa sababu hiyo kama story ya zamani, kwa hiyo sijawahi kuona vizuri yani kwamba.
Yaani tunasema Biblia inatukumbusha tulime bustani za Edeni majumbani mwetu. Hivi unavyoona sasa hivi watu wanalima bustani za Edeni majumbani mwao?
Hapana.
Hivi ni kwa nini? Biblia inatuhimiza tulime bustani za Edeni majumbani mwetu. Wewe kwa mtazamo wako sasa hivi unaona watu wanalima bustani za Edeni majumbani mwao?
Kiukweli sifikiri kama watu wanalima bustani za Edeni majumbani kwao, kwa sababu Kwa upande wangu mimi na not about imani tu, na kwa jinsi ninavyoishi na jamii, ukizungumzia hilo neno lenyewe bustani ya Eden, unazungumzia upendo na kumuishi Mungu katika familia ndani ya majumba yao. Sasa ukichanganua au ukiangalia katika majumba mengi kumuishi Mungu si kweli, na upendo katika familia pia umekuwa umepungua. Kwa hiyo people kama hawatoelewa kwa tafsiri yangu mimi kuhusiana na kulima bustani, not cultivation about agriculture, no, ni about kumuishi Mungu. Na unajua matendo ya Mungu na makemeo ya Mungu mengi yanahusisha na upendo na kumuishi wewe katika imani na kufanya mambo mazuri. Kwa hiyo ukija kutafsiri kwa ndani yako kwamba vile vitu kabisa vya kumuishi Mungu, sema kweli sio kwenye nyumba, hata kwa jamii hakuna.
Okay, kwenye Biblia kuna story, lakini naamini hata nyinyi mnaweza kuwa mmeisikia kwamba bustani Biblia inatuambia tulime bustani za Edeni majumbani mwetu. Wewe unavyoona watu wanalima kweli bustani za Edeni majumbani mwao?
Sidhani.
Hujawahi kusikia mtu amelima yote bustani ya Edeni nyumbani kwake?
Sijajua. So.
Hata majirani zako hujawahi kusikia na amelima bustani ya Edeni?
Sijajua bwana, niseme uongo.
Lakini hujui, hujawahi kusikia hata kidogo bustani ya Edeni ni nini?
Ndio nimeisikia.
Ni nini?
Yaani ni
Nafikiri umeona majibu ya watu mbalimbali ambao wamejibu kuhusu bustani ya Eden kulimwa majumbani mwao. Ni kwamba bustani ya Eden ilitengenezwa tu kipindi hicho na Mungu kwa ajili ya Adamu na Hawa. Hilo ndo jibu sahihi. Lakini majibu yao umewasikia. Hii inamaanisha kwamba watu Biblia hawasomi. Kwa hiyo tujitahidi tusome Biblia. Mimi naitwa Uncle Ben, behind the camera ametulia Perfect Daddy, na hii hapa ni Bible Kitaa. Tulikuwa pande za Kawe. Mwisho wa kipindi hiki, maandalizi ya kipindi kingine. Jibu ni kwamba Biblia haijatuambia hata siku moja tulime bustani za Eden. Mungu alitengeneza bustani ya Eden kwa ajili ya Adamu na Hawa kipindi hicho. Ukisoma kitabu cha Mwanzo utapata majibu kamili. Bye bye.